Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad. Karibuni katika chaneli yetu ya Ngome ya Elimu katika kipindi chetu cha malezi ya watoto wa Kiislamu. Katika wiki iliyopita tulielezea namna ya kuchagua mtu anayetaka kuolewa, yaani mchumba, na tukaelezea hatua za kupitia, njia za kupitia ambazo Mtume ameshaziongoza kwa Waislamu na kwa mawalii, na nini kifanyike, kitu gani, yani mtu gani mtu achague, yani mchumba anayetaka kuoa achague mtu gani. Kiufupi tushaelezea mambo yote, na leo inshallah tunaendelea katika kipindi chetu hichi, tunaendelea katika kipengele kinachosema sababu za kupotoka kwa watoto. Sababu za kupotoka kwa watoto, kama tunavyojua kwamba kipindi chetu hichi ni kipindi cha malezi ya watoto katika Uislamu. Kwa hiyo ni sababu gani ambazo zinawapelekea watoto kupotoka au kwenda katika maadili yaliyokuwa sio, yaliyokuwa kinyume na sheria za Kiislamu ambazo Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshazitueleza kwetu sisi. Sababu ya kwanza tunaambiwa ni mapungufu ya kimalezi. Ikiwa kuna upungufu katika malezi, hapa moja kwa moja mtoto anaweza kupotea kwa kiasi kikubwa. Upungufu huu unapatikana vipi? Tunaambiwa upungufu huu unaweza kutokezea kwa wazee wawili au mmoja kati ya wazee wawili hao atakapofanya upungufu katika upande fulani, mtoto anaweza kupotea, ima kwa kutokumshughulikia mtoto, au ikiwa wazee hawa asubuhi na mapema wanatoka kwenda kazini kwao na watoto wanawacha nyumbani na mfanyakazi, au pengine watoto wanawacha mtaani. Kifupi, watoto wanakuwa hawana malezi ya msingi kwa wazee wao. Kwa hiyo mtoto anapokuwa hakupata malezi kutoka kwa wazee wao, na tunajua hasa ili mtoto apate malezi yaliyokuwa mazuri, apate malezi ya wazee wawili, baina ya mama na baba, na wazee wawili hawa wanatakiwa wawe kitu kimoja ili waweze kumlea mtoto katika maadili yaliyokuwa mazuri. Akienda upande mtu mmoja tu, ikiwa baba ataenda upande au mama ataenda upande katika malezi haya, mtoto anaweza akapata malezi lakini alikuwa hajakamilika. Na lau atakaposhikamana watu wawili hawa, basi mtoto atapata malezi yaliyokuwa mazuri. Vipi mtoto atapata malezi yaliyokuwa mazuri? Hatukukatazwa kufanya kazi wazee. Kufanya kazi tumetakiwa tufanye kazi, lakini pia kuwe kuna nafasi ya kuwashughulikia watoto kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tutakapokuwa tunashughulikia kazi zetu tu na safari, leo mzee kasafiri kaenda huku, leo kaenda huku, hana umuhimu wa watoto hapa kwa kiasi kikubwa. Upo uwezekano mkubwa watoto kupotea na kuporomoka kwa maadili yao. Na ya pili au pointi nyingine anasema pia kuwa na muda wa faragha, akawa mtoto ana nafasi kubwa ya kucheza, hapa mtoto anaweza kupotea, maadili yake yanaweza kuporomoka. Kuna mambo mengi ya kufanya sasa hivi, yani hakuna sababu ya kuacha watoto wakawa na muda mkubwa wa kucheza. Kuna watoto kutakiwa kwenda skuli, anaporudi skuli. Kifupi tunatakiwa watoto tuwashughulishe kwa namna moja au nyingine. Mtoto kaenda skuli, karudi skuli, asipate muda wa kucheza, yani muda wa kucheza uwe ni mdogo kuliko muda wa kujishughulisha na masomo yake. Kaenda skuli, akirudi skuli anatakiwa mtoto aende zake chuoni. Karudi chuoni, imefika magharibi, ameenda kuswali magharibi, amerudi ndani, kapumzika kidogo, anashughulishwa na jambo jingine la kufanya homework zake, kufanya kazi zake za nyumbani, kufanya muraja, yani kudurusu Qur'ani. Kifupi, wazee lazima tuwe na mpangilio wa kutosha kwa watoto wetu ili tuweze kuwalea katika maadili yaliyokuwa bora na maadili yaliyokuwa mazuri ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watoto tusiwape muda mrefu wa kucheza. Si kwamba tusiwachie kucheza, kucheza mtoto ndo kazi yake, lakini isiwe muda mwingi mtoto anacheza, we mzee huna habari. Mwache muda wa kucheza kidogo, kwa sababu mtoto lazima apate muda wa kucheza, lakini tunatakiwa tuwashughulishe kwa kipindi kirefu katika kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu anamridhisha. Na ili mtoto aongoke mbele huko tunakwenda, tunatakiwa tuwaanzishe watoto tangu wadogo. Mtume hakukosea alipotuambia tuwaamrishe watoto kuswali wanapotimia umri wa miaka 7. Usimuone mwanao mdogo ukaona mwachia anacheza anacheza, hata akija kuwa mkubwa anaweza akakushinda, lakini ukimwanzisha mambo ya kheri mapema, mtoto huyu anakuwa na anazoea katika mambo haya. Jambo jingine ambalo linapelekea kuporomoka kwa maadili au kupotoka kwa watoto ni ufakiri. Wazee kuwa mafakiri. Mtoto anapoona vitu vingi, pengine kenda skuli, anaona wenzake wana hichi wana kile, yeye hana, wana vitu vizuri, kwa sababu watoto pia wanapenda vitu vizuri sana. Kwa hiyo mtoto anapoona vitu vile na huku akirudi nyumbani vitu vile havipati, wazee wake hawana uwezo wa vitu vile, kwa hiyo na yeye hutamani apate kitu kama kile. Kwa hiyo atafanya juu chini. Ikiwa ni mtoto mdogo pengine wa miaka 7, miaka 8, atakuja kustikia mama nataka hichi, mama nataka kile, lakini kwenye kufikia umri wa kubale miaka 13 kwa 14, mtoto ana akili na anafahamu. Kwa hiyo akiona kwao kuna ufakiri, Yani hakuna uwezo wa kukipata kitu kile, na akienda skuli au akienda chuoni wenzake anawaona na vitu vile, kwa hiyo na yeye hutamani. Lakini pia kuna njia ya kutibu, yani kutibu kumwelekea Mwenyezi Mungu, kupata kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, yani kuleta istighfar. Si kwamba ukileta istighfar leo siku ya pili Mwenyezi Mungu anakuamsha tajiri. Unaleta istighfar, yani ni kitu cha kudumu nacho kwa kila siku, kudumu na dua, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia niombeni nitakupeni. Kwa hiyo kama una ufakiri muombe Mwenyezi Mungu, na kumuomba Mwenyezi Mungu pia kuna sababu. Sio muomba Mwenyezi Mungu halafu umekaa tu unasubiri akupe. Muombe Mwenyezi Mungu. Kuna kazi nyingi za wazee kujishughulisha na kuondokana na tatizo hili, ingawa halitaondoka yani ukawa sawa sawa na wengine, lakini kiasi fulani ikiwa utakuwa unachukua zile sababu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza, unaweza ule ufakiri ukapungua japo kidogo, na watoto nao baadhi ya siku ukawa unawaridhisha kwa kitu chochote kilichokuwa kizuri, ili asijihisi mtoto kama kaonewa, kwa sababu mtoto anapomuona mwenzake ana kitu kizuri na yeye hana, na akirudi nyumbani hata akimwambia mzee hana, na mzee hana kazi, na mzee ndo kakaa tu, mimi sina kazi, hana anachojishughulisha. Kwa hiyo hapa pia mtoto anaweza akavunjika moyo. Lakini ikiwa leo huna, unajishughulisha na huku unamuomba Mwenyezi Mungu, unadumu na istighfar, Mwenyezi Mungu asa kuna siku anaweza akakufungua na hali hii ikakuondokea, na watoto na wao katika hali nzuri. Si lazima uwe na hali kama alizokuwa nazo wengine ukashindana nao. Hiyo hiyo hali anayokupa Mwenyezi Mungu unatakiwa pia urizike nayo. Na pia tunatakiwa katika kutibu ufakiri kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa sana, kwa sababu yeye ndo alotuambia niombeni nitakupeni. Kwa hiyo hakuna njia nyingine isipokuwa ni kumtegemea Mwenyezi Mungu na wewe mwenyewe mzee kujishughulisha na kufanya sababu zile ambazo zitakupelekea wewe kupata riziki iliyokuwa ya halali ambayo Mwenyezi Mungu inampendeza, inampendezesha na ndio ambayo ametuamrisha. Pia jambo jingine tumetakiwa tulete istighfar, tulete dua ili kuondokana na jambo hili, lakini endapo tu utadumu na mambo haya na Mwenyezi Mungu akakufungua akakuondoshea ule ufakiri akakupa uwezo, basi unatakiwa mali ile ambayo umeipata uwe unaitolea zaka, kwa sababu tumeambiwa mali inayotolewa zaka, wewe ukitoa utaona inapungua, lakini kihalisia sasa ilivyo, unapotoa zaka mali ile inakuwa inazidi, na mali inayotolewa zaka Mwenyezi Mungu anakuwa anailinda na Mwenyezi Mungu anakuwa anaitakasa mali ile kutokana na mabalaa mbalimbali. Na tofauti na mali iliyokuwa haitolei zaka. Utakuta mtu ana mali nyingi lakini hatolei zaka. Kule kutoa zaka anaona pengine mali yake ndio inazidi, lakini ni kinyume. Mali inayotolewa zaka ni mali ambayo inakuwa inaongezeka, na pia Mwenyezi Mungu anailinda na pia anaitakasa kutokana na mabalaa mbalimbali, yani anaihifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika njia ambazo zinazopelekea kuporomoka kwa maadili ni ufakiri, lakini pia na ilaji yake, yani njia ya kutibu huu ufakiri ni hizo hapo: kudumu na dua, kudumu na istighfar, kumtegemea Mwenyezi Mungu. Na pia tutakapoipata hii mali kwa kumwomba Mwenyezi Mungu na kudumu na istighfar, tunatakiwa mali hii pia tuitolee zaka, tusikae nayo tu, kwa sababu unapoitolea zaka ndo anatokezea mambo hayo hapo ambayo tumeyasema. Njia nyingine ambayo ina sababu nyingine ambayo inapelekea kuporomoka au kupotoka kwa watoto ni kukaa wakahawa na kazi. Hakuna kazi yoyote inayofanyika, yani umekaa tu wewe umetulia, ndo Mwenyezi Mungu hajakupa. Kwa hiyo umekaa tu umeshukuru kwa Mwenyezi Mungu hajakupa. Unatakiwa ujishughulishe mzee, na watoto pia uwashughulishe, yani usikae kwa unaangalia tu, umekaa nao tu ndo huna kazi. Hakuna sababu ya kukaa mtu hana kazi, kwa sababu kuna mambo tele hukuajiriwa serikalini. Jishughulishe na kazi za mikono, Mwenyezi Mungu mikono kakupa. Kwa hiyo tafuta kazi yoyote ambayo wewe utakuwa unaiweza kutokana na uwezo wako uifanye ili kupatie riski ya halali, na watoto nao uwalee katika maadili yaliyokuwa mazuri. Na sababu nyingine inayopelekea kupotoka kwa watoto ni uyatima. Yani anapokufa baba, tunajua mtu hawi yatima isipokuwa anapofiliwa na babake, anapofiliwa na mamake hawi yatima. Na uko kufiliwa na babake pia kuna miaka. Kuna miaka ikifikia miaka hiyo mtu anakuwa tena si yatima. Kwa hiyo anapokufa baba kunakuwa kunapungua kwa watoto ile njia ya malezi, yani ile kuwachunga watoto katika malezi kunakuwa kunapungua, na tabia zilizokuwa nzuri pia zinapungua kwa watoto, siha, kwa sababu wanajulikana baba, tumeambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa, kwamba wanaume ni viongozi wa wanawake. Kwa hiyo malezi kidogo hapa nakuwa napungua, bali tunatakiwa hata kama baba ndo amekufa, Mwenyezi Mungu ndo amemhitaji na kuhitajika huko, yani kufa huko, hata we mama kuna siku utakufa, lakini isiwe tena ndo baba kafa ikawa mama ndo umekaa tu, baba yao kafa, kwa hiyo huna unalolifanya. Hawa watoto wana ami zao, watoto wana shangazi zao. Kwa hiyo mnatakiwa pia baba kaondoka, waliobakia wasaidiane katika kuwalea watoto hawa ili wapate malezi yaliyokuwa mazuri na wasije wakapotoka. Na sababu nyingine inayopelekea kupotoka kwa watoto au kuporomoka kwa maadili, Kupata marafiki waliokuwa wabaya. Bila shaka ukikaa na mtu aliyekuwa mbaya na tabia zake unaziona, mambo anayoyafanya unayaona, leo kafanya hili, leo kafanya lile, mambo ambayo Mwenyezi Mungu hamridhishi, bila shaka na yule anokaa naye atarithi, yani ataiga mambo yale. Kwa hiyo wazee hapa tunatakiwa tuwe makini, ujue mtoto wako ni watu gani ambao wanafuatana nao, mfuatilie, usione shida, kwa sababu yule ni mtoto wako. Atakapoharibika yule, wewe ndio utakayesemwa. Kwa hiyo mfuatilie, anakwenda skuli, anakwenda chuoni, na bila shaka mzee, mtoto lazima utamjua kutokana na tabia zake anazokuwa nazo. Wewe ndio mwanao unakaa naye, kwa lazima ujue mwanangu ana tabia hii na hii na hii, na katika tabia hizi hii na hii mbaya na hii hapa ni nzuri. Kwa hiyo akiwa na tabia chafu, kabadilika mtoto, mzee unatakiwa mtoto yule umuongoze, umkanye, umgombe. Usikae nendo kwamba mimi nikimgomba mwanangu ananuna, na imwache anune. Lakini we mzee unayo haki na unao wajibu mkubwa wa kumgomba mtoto yule na kumkanya na kumwelekeza kile kilichokuwa kizuri, kwa sababu utakapomwachia mtoto yule ndo anapotoka, manake haongoki katika njia iliyonyooka. Lakini utakapomwambia na utakapomgomba na ukamwelekeza kwa Mwenyezi Mungu kwamba mtoto ashakuwa anafahamu Mwenyezi Mungu hichi na hichi anakitaka, hichi hakitaki, na pia yeye atafahamu, kwa sababu mbele tumetangulia kwamba hakuna sababu ya kukaa mtoto akawa hana kazi. Kwa hiyo mpeleke chuoni, atajua anasomeshwa hichi kizuri, hichi kibaya, Mwenyezi Mungu atuamrisha hivi, Mwenyezi Mungu atukataza hivi. Na anapokuja nyumbani akawa na marafiki waovu, wewe mzee ndo unatakiwa umkanye, umgombe, umwelekeze, ikiwezekana umgombe hasa warafiki wale aliokuwa nao, aachane nao na hutaki kuwaona. Laiti utakaponyamaza tu, mtoto wako ndo unampenda, humgombi, kwa hiyo mtoto ataharibika. Na kumwacha mtoto mzee kwa humgombe anafanya aliyokuwa sio, huku na kwa humpendi, kwa sababu kumpenda tumeambiwa katika hadithi ya Mtume anasema hakuna kitu bora cha mzee kumfanyia mwanae kuliko kumfahamisha adabu zilizokuwa nzuri, kumfundisha adabu zilizokuwa nzuri. Kwa hiyo kama unampenda mtoto wako, umri wa miaka 7 amrishwe kuswali, kwa sababu utakapomwamrisha kuswali na mengine mengi ya kheri yatakuja. Kwa hiyo tuanzishe tangu wadogo, na wanapokuwa wakubwa watoto tusione haya au tusione tabu kuwagomba eti kwa sababu atanuna. Kununa atanuna, lakini na wewe mzee ushasema na utie nia hasa kwamba mimi mwanangu nataka nimlee katika maadili yaliyokuwa mazuri, na atakapokosea nimkosoe, hata kama atanuna. Mzee usishughulike na kununa kwa mtoto. Mtoto ndo mtoto, na wewe ndiye utakayemuongoa. Na mpaka kufikia hapa inshallah tutakuja kuendelea katika wiki ijayo katika kipindi chetu chingine inshallah kinachofuata cha malezi ya watoto. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.